Nam, asante kwa kuendelea kwa nasi. Rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen mwishoni mwa juma waliafikia makubaliano makubwa ya kibiashara yaliyomaliza mvutano wa ushuru kati ya pande hizo mbili. Kupitia mkataba huo, Marekani imekubali kupunguza ushuru wa bidhaa nyingi za Ulaya hadi kiwango cha asilimia 15, chini ya asilimia 30 alichokuwa ametishia Trump iwapo makubaliano yasingefikiwa kabla ya tarehe 1 Agasti. Rais Trump amepongeza makubaliano hayo akiyataja kuwa makubwa zaidi kuwahi kufikiwa kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya na kuyaita ishara ya umoja na urafiki. Kwa upande wake, Ursula von der Leyen amesema makubaliano hayo yataleta utulivu na uthabiti wa biashara baina ya pande hizo mbili na kuongeza kuwa yanaweka msingi mpya wa ushirikiano wa kimkakati. Miongoni mwa masharti ya makubaliano hayo ni ahadi ya Umoja wa Ulaya kununua bidhaa za Marekani zenye thamani ya hadi dola bilioni 750 hususan kwenye sekta ya nishati na viwanda. Aidha, Umoja wa Ulaya umeahidi uwekezaji wa ziada wa dola bilioni 600 katika uchumi wa Marekani ndani ya kipindi cha miaka 3 ijayo. Hata hivyo, baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimeripotiwa kuonyesha tahadhari na kutoridhishwa moja kwa moja na masharti ya makubaliano hayo, ikiwemo Hungary, huku Ujerumani ikisema kuwa hatua hiyo inaweza kusaidia kupunguza mzozo wa kibiashara uliokuwa ukizidi kushamiri kati ya pande hizo mbili. Mjadala wetu siku ya leo unatuama katika makubaliano haya. Kwenye simu nikiwa na Dr. Harrison Mwilima, mchambuzi wa siasa za hapa Ulaya, na kule nchini Marekani nitakuwa naye mwandishi wa habari Mubelwa Bandio. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante, na taarifiwa kwamba Mubelwa tutajiunga naye hapo baadaye. Mwilima, makubaliano haya yamepokelewa kwa mitazamo tofauti miongoni mwa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya. Wengine wanaona yanaleta utulivu wa kibiashara, huku baadhi wakihofia kuwa yanaipa Marekani nguvu ya kibiashara isiyo na uwiano. Mvutano huu unatokana na nini hasa?
Ni kutokana na matarajio ambayo Umoja wa Ulaya walikuwa nayo, kwa sababu tutakumbuka kwamba wakati Umoja wa Ulaya unaenda katika majadiliano hayo, wao walikuwa wanataka wapate, yani wasipate ushuru wowote, kwamba zero tariff walikuwa wanasema. Kwa hiyo kwenda katika majadiliano hayo na kupata ushuru wa asilimia 15 ni swala ambalo limeonekana kwa hapa Ulaya ni kama Ulaya imeamua kujisalimisha kwa Marekani, kwa maana ya kwamba kuweka maslahi ya Ulaya pembeni, maslahi ya kibiashara pembeni na kukubali matakwa ya Marekani ya Donald Trump, kwa sababu kama tunavyojua sio tu ushuru kama ulivyosema katika utangulizi wako, sio ushuru tu wa asilimia 15, lakini kuna mabilioni ya dola ambayo Umoja wa Ulaya umesema kwamba utanunua nishati huko Marekani na pia utanunua hizi bidhaa zingine za kivita za kijeshi. Kwa hiyo tunaona ni kama ni majadiliano ambayo yamelala upande mmoja, yamelala upande wa Marekani. Ni swala ambalo Donald Trump ambayo anaweza akalitumia kama yeye ni mtu wanamwita deal maker, kwamba ni mtu wa kutengeneza madili. Kwa hiyo ni dili ambalo kwa upande wa Marekani na washirika wake na pamoja na watu wake wa muungano wa MAGA wameona ni kama ameweza kupata majadiliano mazuri. Tukumbuke tu kabla ya Umoja wa Ulaya pia alifanya majadiliano ya aina hiyo na Marekani, amefanya majadiliano ya aina hiyo na Uingereza. Kwa hiyo ni swala ambalo watu wengi walikuwa wanahofia kwenye upande wa Marekani na hizi vita vya kiushuru ambavyo Donald Trump alikuwa ameanzisha. Kwa hiyo wanaona kwamba kama Donald Trump anaelekea katika kupata kile alichokuwa anakitaka.
Mm-hmm. Na Dr. Mwilima, kwa kiwango gani hili linaweza likaleta mpasuko wa kisiasa ndani ya Umoja wa Ulaya?
Litaleta mpasuko mkubwa kwa sababu ni hapa tunaongelea swala zima la biashara. Tukumbuke kwamba Umoja wa Ulaya ni nchi 27, sio nchi moja, na Marekani ni nchi moja. Sasa tunapozungumzia na Umoja wa Ulaya ni soko la pamoja. Sasa Hizi nchi za nchi 27 zina matakwa tofauti tofauti kuelekea Marekani. Tumeona kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zimekosoa mkataba huu, nchi kama Ufaransa zimekosoa mkataba huu. Tumeona kama Ujerumani imeridhika, lakini kwa upande yani sio kiivyo sana, kwa sababu tunajua kwamba Umoja wa Ulaya unategemea sana soko la Marekani. Tunajua kwamba haya magari kutoka Ulaya, hizi bidhaa za dawa kutoka Ulaya zinategemea sana soko la Marekani, ni soko ambalo kubwa sana. Kwa hiyo sasa, na kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba wamekubali kulipishwa ushuru wa asilimia 15, lakini bidhaa za Marekani zitaingia Ulaya bure. Hicho ndio kitu ambacho kinashangaza. Tukumbuke kwamba kabla ya majadiliano haya Umoja wa Ulaya ulikuwa unasema kwamba nao wako tayari kuweka vikwazo mbalimbali. Tukumbuke kwamba ingawa kuna ziada ya kibiashara kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya, tukumbuke kwamba kwenye upande wa huduma, kwa mfano hizi huduma za kidijitali, huduma za internet kwa mfano, haya makampuni ya teknolojia mengi sana yana ziada ya kibiashara kuelekea Ulaya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ingawa katika makampuni hayo yatakuwa hayalipishwi ushuru, lakini pia bidhaa za viwanda za Marekani zitalipishwa ushuru.
Naam.
Kama utanipa muda labda wa kuongezea hapo kidogo.
Utashikilia hapo kidogo, lakini naarifiwa kwamba Bandio tayari tuko naye kwenye simu.
Oh.
Nikija kwa upande wako Bandio, unadhani Marekani itafaidika vipi moja kwa moja au ina faida gani za kimkakati itakazotarajia kupitia makubaliano haya?
Asante. Mambo kadhaa ambayo yapo tayari, tunajua kwamba kama itakamilika, kwa sababu hiyo ni fungu jingine ambayo tunatakiwa kulizungumzia. Marekani, Umoja wa Ulaya tayari umeshaahidi kununua bidhaa za zaidi ya bilioni 750 katika masuala ya nishati. Hiyo ni zaidi ya mara tatu ya kiasi ambacho ilikuwa ikitumia, lakini pia umegundua kwamba katika makubaliano hayo baadhi ya tozo ambazo Umoja wa Ulaya ulikuwa ukitoza Marekani haitakuwepo. Suala ni kwamba tozo hizi licha ya kwamba zinaonekana zina manufaa makubwa kwa nchi ya Marekani ukilinganisha na ambavyo yamekuwa, bado kuna wasiwasi mkubwa kama itatekelezeka, kwa sababu makubaliano hayajasema kwamba ni Umoja wa Ulaya ama Umoja wa Ulaya utalazimisha hizi nchi kufanya haya. Ni kwamba tu makubaliano ambayo yapo na watu wengi hasa nchini Marekani, wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema kwamba ni karibu ni kitu ambacho hakiwezekani ndani ya miaka 3 kuweza kufanya mara tatu ya manunuzi ambayo alikuwa yanafanyika awali. Kwa hiyo kama itafanikiwa, ndicho ambacho Marekani itanufaika nacho. Swali tunarudi pale pale ni kwamba itafanikiwa.
Naam. Bandio, kama utakumbuka, hivi karibuni Umoja wa Ulaya na China waliafikiana makubaliano ya kuweka utulivu wa kibiashara. Kwa mtazamo wako, makubaliano haya mapya ya na Marekani yanaiweka wapi Washington kwenye ramani ya ushawishi wa kiuchumi kati ya Ulaya na Asia?
Tayari wamesema kwamba lengo jingine ni kama vile wanataka watumie hii katika makubaliano yanayokuja sasa hivi, makubaliano pamoja na Canada na Mexico na nchi nyingine. Kwa hiyo wanataka watumie hii kama sehemu ya makubaliano. Nafikiri changamoto kubwa hapa iliyopo ni kwamba Marekani kama inatekeleza kile ambacho imekuwa ikisema kwa muda mrefu, na nafikiri watu wengi hatukizungumzi katika namna ya kutosha, ni sera yake ya Marekani kwanza. Hawaonekani kujali kuhusu kitu kingine, hawaonekani kujali kuhusu nchi nyingine. Haya ni makubaliano ambayo watu wengi wameona kwamba ni ya hovyo, ama yana hainufaishi yoyote nchi za Ulaya zaidi ya ukweli kwamba yamekata tozo ama yamekata ushuru kwa nusu kulingana na kile ambacho walikuwa wamepanga kufanya, lakini haionekani kwamba ni njia ambayo mataifa yataweza kuivumilia kwa muda mrefu. Wengi wanahisi hivi sasa makubaliano hayo ni katika kuendeleza biashara, wakati wakiangalia mpango mkakati ama wakiangalia mpango wa ziada, mpango mbadala wa kuweza kufanikisha hivi. Marekani inaweza ikanufaika sasa hivi. Wasiwasi ni kwamba hao ambao wa baada ya hapo watakuwa katika vikao vyao mbalimbali, watakuwa wanapanga kuendelea kulipa hiki ambacho wanaamini kwamba si sahihi, au watakuwa wanapanga mkakati mbadala wa namna kuweza kujiendesha, na ndicho ambacho nafikiri kwamba pengine inaweza ikanufaisha nchi kama za China ama mataifa mengine iwapo yanaweza kaja na tozo bora zaidi kuliko sasa.
Naam. Naam, upande wa pili mwenzangu Tatu Karema alikuwa anafuatilia wafuatiliaji wetu wanazungumza nini kuhusiana na mjadala huu. Kuna mawili matatu bila shaka.
Naam, Isaya Sambo yeye anasema uhai na uimara wa Umoja wa Ulaya utategemea sana misingi na vigezo vya mashirikiano ya kibiashara watakao.
Kwenda nayo wao wenyewe. Hivyo umakini unahitajika eneo husika kuepuka hofu ya umoja huo kutawaliwa na Marekani. Kabanzi Jane anasema kwa kweli rais wa Marekani Donald Trump kwenye utawala wake anataka tu kunufaisha nchi yake kwa makubaliano hayo ya Ulaya. Kwa hivyo umoja wa Ulaya isitarajie chochote kutoka Marekani. Jafar Kopwe anasema Trump ni kiongozi asieleweka, haswa katika maamuzi yake bila kujali madhara gani atakayotokea. Umoja wa Ulaya uwe macho katika makubaliano hayo ya kibiashara na Marekani.
Asante sana Taya, tunaona muda una wenyewe unayoyoma kweli kweli. Swali hili ningependa kulielekeza kwenu nyote. Umoja wa Ulaya umeahidi kununua nishati ya Marekani yenye kiwango hicho cha mabilioni ya dola na kuwekeza mabilioni mengine katika uchumi wa Marekani. Kwa muktadha huu, Marekani inayo mbadala gani iwapo Ulaya itaamua kujiondoa au kupunguza utegemezi wake?
Nadhani labda okay. Labda kwa kuanza tu kusema kwamba nadhani Umoja wa Ulaya umekubali kufanya hivyo. Mi tunasema kwamba haya majadiliano ni ya kibiashara, lakini kwa upande wa Ulaya ni majadiliano ambayo yamekaa kimkakati zaidi. Tukumbuke kwamba Umoja wa Ulaya una swala zima, kuna swala zima la usalama hapa Ulaya, kuna swala zima la Ukraine, kuna swala zima la kumtaka Donald Trump aendelee kuangalia ulinzi wa Ulaya. Kwa hiyo haya mambo yote ndio yamefanya umoja huu wa Ulaya uweze kukubali matakwa haya ya Donald Trump. Kwa hiyo ndio maana sioni alama yoyote ambayo itaonyesha kwamba Umoja wa Ulaya usiweze kufuatilia makubaliano haya, kwa sababu Marekani imeibana sana Ulaya na Ulaya sasa hivi inashindwa kufurukuta kwa sababu imeamua kujisalimisha kabisa, kwa sababu ni swala zima la ulinzi hapa linaloangaliwa. Kwa hiyo ndio maana kwenye upande huko wa biashara wameamua tu kukubali baadhi ya hayo matakwa ya Trump, lakini wakiamini kwamba labda kama wakifanya hizi compromises kwenye biashara wataweza kuhakikisha kwamba Donald Trump ataendelea kubaki Ulaya na kuilinda Ulaya, washirika wao wa NATO, pamoja na kuendelea kubaki kuleta amani katika hili swala zima la Ukraine. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona Umoja wa Ulaya utaendelea kujisalimisha, na sidhani kama wataweza kama Umoja wa Ulaya kusema kwamba sasa wajitoe katika makubaliano hayo, labda serikali zibadilike katika hapa nchi za Ulaya.
Naam. Natamani sana kuendelea na mjadala huu lakini tunaambiwa kwamba wakati ni ukuta. Bila shaka tutakomea hapa na niwashukuru sana kwa kushiriki nasi katika mjadala huu.